Mtazamaji wa BTV, leo niko katika kijiji cha Kenya kinachodaiwa kuwa kimeenda na maji, na kweli maji yamevamia hadi kufika kwenye kilomita 1, tuseme kwenye mita 300 hivi na zaidi. 300 na zaidi kwenye mji mzima umevamiwa na maji, watu wamehangaika sana vya kutosha. Kitizama jinsi matope yameendelea, yanaendelea ni maji kwa sababu yametoka baharini, yameweza kuvamia kijiji kizima karibia kiende. Sasa leo tuko na chef de secteur ambaye alikuja kwa ajili ya kuwapa pole vile vile na kuweza kuwauliza maoni yao yakoje, na yuko pamoja na wakaaji na vile vile wakuu wa wakapita wa hapa kwenye kijiji cha Kenya wako pamoja naye ili kuwashindikiza, na ndio maana leo BTV itakunufaisha vya kutosha kwa kutizama kwa macho yako mwenyewe ni namna gani Kenya iko inaenda na maji bila shaka. Asante sana kuja pamoja na mimi kwenye kipindi hiki uone uondo wa mambo yetu kwenye BTV. Usikose pia kutufuatilia kwenye YouTube, Facebook na TikTok na kuweza kutoa mchango wako wa maoni kwenye namba naiona hapo kwenye screen yako. Asante sana. Kwenye haya maji ndiyo barabara ya kwanza kutoka baharini kuja hapa hivi kwa mkato wa kuendelea, kama unaendelea ngambo za Kenya, Kangeta, unaweza ukapitia kwenye barabara. Pikipiki zilikuwa zikipita hapa, aidha gari zilikuwa zikipita hapa, lakini cha mshangao unaona maji yalivyovamia, na hapa hivi niko kwenye barabara, lakini angalia kama mwenye kuwa ndani ya bahari. Na tunaendelea tukuonyeshe baadhi ya nyumba ambazo zimeweza kubomoka kwa ajili ya uvamizi wa maji. Asante. Ndio maafa yanaendelea kwa sababu ya uvamizi wa maji. Nipo katika kiwanja cha watu ambapo watu walikuwa wakiishi ndani, wanaonekana kama wanakaribia kuhama kwa ajili ya maji kuvamia. Hebu tazama jinsi nyumba inaanguka kwa muda huu ambao tunafika, na bado manyumba bado yanaendelea kubomoka. Ndugu mtazamaji, unaona jinsi watu wanabomokewa na nyumba. Jambo mama. Mzuri. Mama, tuambie vizuri. Hapa sasa hivi nyumba inataka kubomoka. Wewe kama wewe unaweza kuambia serikali nini kuhusiana na mambo jinsi maji yanavamia nyumba yako?
Serikali tutafutie hifadhi.
Tutafutie hifadhi. Hivi watu wote wako wanaishi hapa au wengine waliishi hapa?
Sisi wote tunaishi hapa.
Yaani hamna pa kwenda.
Hatuna pa kwenda.
Kweli ndugu mtazamaji, tunaendelea kukuonyesha baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea kuharibiwa na maji. Asante sana. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, tuko pamoja na watoto ambao wanahangaika sana ukitizama mazingira ya maji jinsi yalivyo, na hivi wanapata tabu sana. Habari?
Nzuri.
Uko sawa?
Ndiyo.
Jina lako nani?
Alfu.
Alfo. Hii mai inasumbua sana hapa kwenu.
Ndiyo.
Mnasomeaka wapi?
Pepe Kenya.
Epe Kenya iko wapi?
Marte.
Inakuwaka marke.
E.
Mnaendaka ya Mugulu.
E.
Mnapitaka mumai.
Hapana.
Sasa kwenu ni wapi hapa?
Kwetu kule yulu.
Njoo wapi?
Kule yulu mjiseti.
Onyesha kwa kidole tuone.
Kule yulu.
Mlikuwaka wapi mbele?
Mbele tulikuwa kapale.
Kisha mkaama juu ya nini?
Tukaana. Mai.
Mai ndio iliwahangaisha. Mnapata tabu sana juu ya maji.
Ndiyo.
Pole sana. Okay. Bado ningali kwenye kijiji cha Kenya ambako maji yamevamia, sio tu kwamba manyumba tu, vile vile na mashamba yameweza kuvamiwa. Shamba za miogo zimevamiwa vya kutosha, wanalazimika kuanza kung'oa hata kabla ya majira kufikia. Yaani saison A na B hamna tena kujua ni saison A wala B. Yaani hapa ni shida, ni shida. Leo namuona bibi akiwa anamenya muogo wake huku, muogo ukiwa umeshaharibika. Jambo bibi. Habari gani?
Nzuri.
Jina lako tafadhali?
Naitwa kwa jina la Celestina Kapele.
Celestine. Tunaona Muhogo kama unaanza kuharibika, angalia namna gisi rangi inavyokuwa hivi. Mnapata tabu gani?
Tunapata tabu na maji na tuingilia mashamba njani nyingi sana, muhogo naharibika sana.
Chef de secteur anafika hapa, ikiwa wewe unamuona unaweza kumpa maoni gani?
Naweza kumwambia atutafutie nafasi yenye tunaweza kubakia yenye kuwa hakuna maji.